Hata kuna siku moja nimewahi kufunga chakula tukiwa nyumbani na mama, na nikasukuma, nilisukuma, nilisukuma. Saa 9 ya usiku nikasikia nitapumzika. Sasa nikauliza Mungu, nikipumzika nani atahubiri? Ah, nilienda kitchen. Lakini vile niliondoka, mama hakusikia nimeamka. Naondoka kidogo kama kimuisi tu, nikasimama kwa mlango dakika nyingi, nione kama atasikia. Nikaona hasikii, nikafungua, nikafunga pole pole. Ninafikiria hii sufuria ndio iko na chakula, kumbe ni maziwa. Ninatoka na maziwa mpaka hapa. Nimuulize, unaweza kusema asubuhi uliweka mkono kwa maziwa? Nani aseme? Useme alafu uulizwe ulikuwa unafanya nini kitchen? Unaingiza ingine nakuta ni supu. Nilifika kwa nyungu nikakuta kuna kidheri. Mimi nilisikia tu mkono unaenda kama mashini. Kasikia sister ya mama wakati waliamka asubuhi akisema, tumetafuta mahali kipusi kinaingilia kwa hii nyumba. Kenyau. Kasema kimekula githeri yote. Kinyau hakikuongea. We sasa na mimi ni pasta mpya, unaweza kuongea? Ah, nisikia tu akisema hiyo hiyo tutaweka mtego tutaishika. Mimi nishikwe na mtego? Mimi niliambia hao wanawake baada ya miaka 5 kipusi kilikuwa nani?